Kutumia sheria ya 10% kumewezesha familia nyingi kusimamia fedha zao kwa ufanisi na kuishi bila matatizo ya fedha. Sheria inafanya kazi hivi. Mungu akikubariki na kipato, jambo la kwanza unalopaswa kufanya ni kukigawanya katika sehemu tatu sawa na kukitoa. 10% za zaka ya Mungu. Hili ni tendo la kujitoa na uaminifu. Njia ya kutambua wema ulionyeshwa ni njia ya kuonyesha kwamba kile ulicho nacho umepewa na Mungu na kwamba sehemu ya kwanza ya kumi ya mapato yako ni yake na unapaswa kukimiliki kwa haki. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, tunakushukuru kwa kuwa unaendelea kutulinda, jina lako lipewe sifa. Mungu, tunakuonesha wale ambao wanataka pana zaka zako na sadaka, tunakuomba wape kuwabariki. Ee Mungu, tunakuonesha na wale ambao hawakupata, uwabariki juma hii ambayo tunaanza, ili sabato ijayo nao wapate cha kupana. Tunakuomba na tuna imani kama utatenda kupitia jina kuu la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina.
Njia ya kwenda mbinguni si njia ya furaha, ni kama mkulima anayelima shamba lake, anapanda kwa machozi, anavuna kwa furaha. Hebu mtu ufuate mfano huo. Njia ya kwenda mbinguni si njia ya furaha, ni kama mkulima anayelima shamba lake,
Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Amina yenu kabisa inagonda sana, lakini naendelea kujiswali kwa nini katika masiku hizi amina ya Wasabato inagonda sana. Si hapa kwenu, unapofika hata kule kwetu ku francophone, wanapoambia mtu aombe, unasikia atamaliza ombi yote kutoka kumwanzo hadi mwisho. Ni utafuti wangu, utakutana amina inagonda. Wanaosema amina wanakuwa wachache sana. Ila ni ugunduzi wangu. Na hapa niliona kama ni vile. Si ni vile watu wa Mungu? Na wao niliona kama ni vile. Sasa nilipoendelea kufanya ugunduzi ya ile amina, kwa nini amina maizi masiku inashuka sana mu watu wa Mungu, niliweza kugundua kwani kuna masababu fulani fulani. Ni kwani mwai masiku maisha inashindikana. Mwai masiku maisha inafanya namna gani? Maisha inafanya namna gani? Kweli maisha inashindikana, hata iweze kusababisha amina ya watu wa Mungu isikuwe ya kusikilikana, na hata inapokuwa ikisikilikana iwe kwa kiasi chenye kuisikia ni vigumu sana. Na tunajua maana ya amina katika Biblia. Lakini nilipofanya ugunduzi wangu niliweza kujua kitu kinasababisha amina mwa masiku watu wote leo, iwe watoto, iwe wakubwa, iwe wamama, iwe wa vijana, hata iwe na wapasta, leo wamegonjwa ugonjwa tunaita ni msongo, yaani stress. Si ni kweli kabisa? Kuna watu hapa wenyewe wanaikala hapa, hawako hapa, mafikira yao yako mahali fulani fulani, wako wanajiswali kwa sasa hivi, tutakapo hata fika nyumbani tutakula namna gani? Wanajitwika maswali mengi sana, mbona maisha inakuwa nguvu sana, tufanye namna gani? Njoo unaelewa, ugonjwa wa msongo unakuja polepole, unakuja polepole, hata njoo maana unaona kwa siku za leo watoto wa baba wa mama leo wanaanza kufa na ugonjwa wanaita AVC. Unaposikia ile amina imeshindikana, ujue kama na wewe umekwisha kuwa na ule ugonjwa wa msongo, yaani AVC. Ile swali imekwisha kuwa yako, maisha imeshindikana. Lakini kichwa cha fundisho yangu leo kinasema, njoo mara kwanza mnajisikia kweli maisha imeshindikana? Ni swali. C'est facile kusikia, n'est-ce pas?
Ninapohubiri sipendaki watu wa kusinzia, na niliomba Mungu na hakuna mwenye atasinzia. Sijawahi kuhubiri nione kama unasinzia, na utakaposinzia ujue kama shetani amekwisha kukamata kabisa. Sijui kama na ufalme wa mbingu utafanya namna gani utaupata. Juu ninaposimama hapa mnaniona sasa mimi Marc binafsi SEKAMONYO NKIZINKIKO, lakini si mimi, ni Mungu leo alipenda aweze kunitumia munione sasa sauti ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Haleluya, haleluya. Msongo inaanza isha sasa. Mubarikiwe sana. Tuombe Mungu. Mtakatifu Baba unayekaa juu mbinguni, ulijua kwamba kwa saa hii, kwa minite hii nitasimama mbele ya watu wako. Mungu, ulijua kabla sijazaliwa, lakini najua kama una nia nzuri leo, una pendekezo nzuri leo, unapenda watoto wako wa kanisa la Birere. Mungu uweze kuwanenea na uweze kuinuka kiroho, na atakayetoka hapa Baba, unapenda maneno yako atakayosikia kupitisha kinywa cha mtumishi wako anayekuwa mdhaifu. Baba, nina imani kama watu watabadilika leo. Mungu tuwezeshe, Mungu tuwezeshe. Mungu tengeneza masikio ya watu wako, tengeneza roho za watu wako mtakatifu. Yote unatafuta wanenea Baba, iweze kuwapatia hatua ya kwenda mbinguni katika jina la Yesu. Kweli maisha inashindikana, kweli maisha inashindikana. Unajua, mimi katika mji wa Goma ninakuwa na neema ya kuzogea watu wote, iwe tajiri, iwe maskini, iwe wa chini, wote naongea nao. Mimi sina mpaka hapa Goma. Hata iwe mzungu sheti mimi nimjue, tunapasha ongea naye, iwe mtu wa juu wa chini, sijue Mungu anipatie neno, ninakuwa na namna ya kuongea naye, tunazungumza. Lakini unapoongea na aina ya watu wote mahali pote, kwa siku za leo, kila mtu anasema maisha inafanya namna gani, inashindikana. Sijui kama na kwangu inashindikana, lakini nitawaambia baadaye. Haleluya! Kila mtu anasema maisha inashindikana. Unapofika kunako duka ya mtu, unaona vitu vinajaa, unafika ugenkani vitu vinajaa, wanaochuuza michele, masukari, vitu vinajaa. Lakini unapoongea pamoja naye anakuambia mzee Marc, maisha inashindikana, hatuuzishi. Haleluya! Maisha inafanya namna gani? Inashindikana. Tulishakosa sasa utofauti ya wenyewe wanachuruze na watuchuruze, kwani wote wanalia maisha inafanya namna gani? Inashindikana. Watu wa Mungu, hatujue twende wapi mwa hii masiku. Kwa sababu gani? Siku hizi kanisani amina inakuwa chini sana, hata saa zingine na haitasemeka. Msongo, watu wote wanagonjwa stress, msongo. Na msongo imeweza wewe watu wengi sana. Wamoja wanakufa, unasikia ulilala na mtu, ulikuwa unaongea na mtu, hata alikuwa anahubiri leo, unasikia kesho asubuhi ule mtu anaenda kusali the sport, le lendemain ule mtu alikuwa anaongea na watu akazimia, amekwisha fanya namna gani? Amekwisha fariki. Sababu si ingine, maisha yamekwisha fanya namna gani? Kushindikana. Kwa nini hatutosheke na hali Mungu anatutia ndani? Ile ni swali. Tunapokutana na watu, mazungumzo yote ni maisha inashindikana. Kwa kweli ilishakawezekanaka siku gani? Haleluya! Kweli maisha ilishakawezekanaka kwa hii dunia, maisha ilishakawezekanaka. Ni juu hatusomake vitabu vya roho ya unabii, au tusome unabii unatuambia kila wakati siku zitakapo zinasonga mbele, njoo maisha itaendelea kuwa magumu sana. Haleluya, haleluya. Mjewazia kama kesho tafika mparadiso, mnajidanganya. Leo maisha hata kwenda mbinguni ni kujigomana kwa wewe binafsi, ni kupiganisha, ni vita kubwa sana kusema mwende mbinguni. Juu mambo ya kukatisha tamaa ni mengi sana kwa hii dunia. Haleluya. Wamingi hata waliwazania kusema wakuwa na maisha mazuri, Saa zingine misongo iweza kupunguka. Acha nikuwa na pesa mingi sana, nisomeshe watoto, niwabebe kunako masomo hata makubwa. Je, kusomesha watoto wetu katika masomo mazuri hata mbali kunako nchi za kigeni, Amerika, Kanada, sijue kama Itazini, kama France, Belgique, kweli ile wezo ile inaweza acha wazazi wanakuwa na raha au wanakuwa na amani? Ile ni maswali tunajitwika. Watu kila siku wanasema maisha ni magumu, maisha ni magumu. Sana sana ninapofika kwa hili swali la watoto, najiswali maswali mazito mazito sana. Watu wa Mungu, nilikuwa nafuata mhubiri mmoja, ni Seven Day, ni Mdivantist. Saa zingine wengi wanamjua. Watu wenyewe wanaenda ku YouTube. Natafuta zungumzia juu ya vijana wa leo. Watu wanaoenda ku YouTube, unapoandika Pastor Bosco Tungaraza ni mwadventista wa siku ya saba, lakini mwinjilisti mkubwa kunako Tanzania. Kuna fundisho alifundisha akasema, alikuwa anaambia wazazi wa baba na wa mama, anawaambia tafuta hela kula. Umekwisha msikia? Tafuta hela kula nini? Tafuta hela kula nini? Akaexplica akasema hivi, akawaambia watu wengi wameshikwa na misongo mingi sana sana sana, wa baba na wa mama mumeteseka na misongo mingi sana, stress imezidi, kwani hamujipatie raha. Haleluya! Kwani hatujipatie nini? Tunatumika sana tunapopata hata pesa. Wewe unapenda uuze viwanja vyote vya dunia yote, unapenda kuwa na kiwanja Mudeforka, Katindo, maparcel, sio kama ni vitu gani? Kweli vile viwanja vyote utavimaliza? Utavimaliza kwa hii dunia? Anasema mama, baba, tafuta hela, kula hela zako. Wengi wanasema, pastor yule anasema hata ukishapata hela zako hakuna mwenye atakutafutia amani nyumbani mwako isipokuwa wao na mke wako. Usiseme niko natumika nitafutie watoto urithi wao, niwaachie nyumba, niwaachie mamtugali. Anajiswali swali, kweli hiki ni kizazi cha kuachia urithi leo? Haleluya, haleluya! Hiki ni kizazi cha kuachia urithi leo. Usiku na mchana kinalala kiko kina chati. Sheri, moyo wako ni wangu, nakupenda sana. Kweli ni kizazi cha kuachia urithi. Haleluya! Nakuambia generation ya Android ni Mungu na maombi tu. Hawa watoto leo ni Mungu na nini? Na maombi tu. Anasema baba na mama, tafuta hela, kula hela zako, ujipatie raha. Hakuna mwenye atakupatia raha. Unaposikia hamu ya kuku, kamata mke wako, mwende Mserena, mpige kuku yote muimalize. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Kitu tunaweza achia watoto, somesha watoto waende Uturuki, waende China, waende mbali Amerika, watie vitu mikichwa, ile ndio kazi yako. Vingine vyote tafuta hela. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Huyu pastor niliona kama alifundisha vizuri sana watoto wa leo. Akasema hivi, msikuwa watu wa kujitia ndani misongo mingi mingi ya hii dunia. Dunia inatafuta isha, tafuta maisha yako mazuri. Mzee Nyamrindi, kamata mke wako, tafuta pesa zako, mjende tata Nairobi, mpumzike. Ajivalie nguo ya pisini na nyie mnaje msikie vizuri. Haleluya. Tafuta hela, kula hela zako. Urithi wa kupatia watoto anasema kama ni masomo, kama iko na kitu asome hadi mwisho, lakini ingine yote si ya watoto, ni yako. Kula wewe pamoja na mke wako, tafuta hela, kula hela. Haleluya.
Wa leo wa huyu mtu wa Mungu alifundisha mambo ya ukweli, ya ukweli sana kabisa. Je, kutumika sana mpaka unafika kiwango cha kununua manyumba, magari, viwanja, hata na kuwaza kama kutayarisha urithi wa watoto, kweli hii yote inatuletea uhakika wa kuwa na maisha mazuri? Ila ni swali. Haleluya! Je, kuwa pasta, kuwa mzee wa kanisa, shemasi, mwimbaji, korali, saa korali injili inaweza acha tunapata amani moyoni na kupata ufalme wa mbingu? Kweli kuwa mwimbaji wa kwaya inaweza kufikisha mbinguni? Mwimbaji wa Sayuni unaweza kufikisha mbinguni? Kuwa pasta Gitereni inaweza kufikisha mbinguni? Kuwa mimi mzee nasimamia wale wote inaweza nifikisha mbinguni? Tunajidanganyaga sana, ndio nakutana makelele entre sie, hatujue kama tunakuwa katika kanisa kufanya nini. Unakutana hatupendane, hatuelewane, hatuchukuliane. Watu wa Mungu, sijue kama tuko tunaenda wapi, na ile yote inatuletea stress, misongi na tutesa na tutesa sana, na ile inaacha maisha tena yanakuwa mazito mabaya sana. Haleluya! Kuna hata maisha mabaya yenye wewe pia tunaweza jiletea. Juu nilishakahubiri hapa nikawaambia kuwa na moyo, kuwa na amani, si kuwa na pesa nyingi sana, lakini amani ni kuwa na Yesu katika moyo wako. Haleluya! Ile ndio kuwa na utulivu na amani kabisa. Je, kuwa pastor, mzee wa kanisa, shemasi, mwimbaji inaweza acha tunapata amani moyoni na kupata ufalme wa mbingu? Je, kweli tunakuja kanisani kutafuta nini? Ojite, tunakuja hapa kutafuta nini? Inawezekana hata na Mungu tunakuja tafuta, hatujamuelewa vizuri. Tunapoona jinsi tunajikomporte, hatupendane, hatuchukuliane, unajiuliza sasa hawa watu wanakuja kanisa kufanya nini? Inawezekana. Je, kweli dini yetu ya kuwa Mwadventiste inatusaidia kwenda mbinguni? Haleluya! Mambo sasa mazito yanaanza fika. Kweli kuwa Mseventh Day, yaani kuwa Msabato, yaani kuwa Mdiventiste inaweza kukusaidia kwenda mbinguni? Swali. Haleluya! Mimi nawaambia hapana. Ndawaambia kitu kinaweza wasaidia kwenda mbinguni. Nawaambia nini? Hapana. Na mimi naisema hadharani. Je, kutoa zaka, sadaka, michango fulani fulani ya kuendesha mbele kazi ya Bwana kweli inatusaidia kupata ufalme wa mbinguni? Nawaambia hapana. Haleluya. Unaweza jiuliza sasa, huyu mtu wa Mungu anatafuta tufikisha kwa kitu gani? Tutembee na fundisho letu. Kitu kinaweza mimi na wewe kuacha napata ufalme wa mbingu. Kitu kinaweza mimi na wewe kuacha unapata nami napata ufalme wa mbinguni. Tujigundie pamoja, tugundue pamoja. Ni kuwa kila siku katika uwepo wa Mungu. Haleluya. Kila siku kukuwa katika uwepo wa nani? Ya pili tena, na kutembea na Mungu, yaani kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Kuna kuwa na mahusiano na Mungu, vile vitu vizuri vitaweza acha tunapata ufalme wa mbingu. Unaweza kuwa shemasi, unaweza kuwa pastor, unaweza kuwa mwimbaji, unaweza kuwa sijue kitu gani, mwongozi mkubwa, lakini hauko katika uwepo wa Mungu na hauna uhusiano na Mungu na utembee pamoja na Mungu. Ile yote tunafanya mbele ya Mungu ni nini? Ni zero. Leo Mungu anatuomba mimi na wewe tuwe na uhusiano pamoja naye. Haleluya. Kuna watu wengi wanakuja kanisani lakini hawawezi tembea na Mungu. Kuja kanisani Alama halisi ya kuonyesha kama unatembea na nani? Na Mungu. Je, mnanisikia? Kuja kanisani si alama halisi ya kuonyesha kama unatembea na nani? Miongoni mwenu saa zingine mnaweza kuwa walozi, si wamekuja kanisani. Mnaweza kuwa wanani? Washerati. Mnaweza kuwa wanani? Walevi. Si wanakuwaka kingara wa 7 day leo kabisa anapiga gote kabisa, hautajua kama ni msabato. Je, salikuya kanisani? Eski inamaanisha kabisa kama ni mtu wa Mungu? Tuendeleshe tugundue mambo maswali. Swali kubwa sana sana, waongozi wa kanisa, wahubiri, waimbaji, wazee wa kanisa, washemasi, tunahubiri yale yenye hatufanyi namna gani? Hatuishi. Haleluya! Inawezekana niko na shitatarika hapa mbele, lakini nahubiri mambo sifanyi namna gani? Siishi. Na wewe mwimbaji kwaya, uko mkubwa wa kwaya, uko mwimbaji, munafika hapa, oh Yesu atakuya, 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 na sijamaliza. Nashukuru wimbo wa makwaya mbili walipoimba, Mungu awabariki sana. Inawezekana, kwani kuimba ni kufanya namna gani? Ni kuhubiri. Lakini unahubiri mambo yenyewe wewe peke ufanye namna gani? Hauishi kitabu. Watu wa Mungu, tuwe na mfano wa mtu wa Mungu, jina yake Gedeoni. Kisa cha Gedeoni mnakijua, kinakuwa kunako Waamuzi 7:17. Waamuzi 7:17. Hebu tusome Waamuzi 7:17. Sikia jinsi Gedeoni aliwaambia, na sijafika hapa. Kulikuwa tatizo ile wakati Gedeoni mtu wa Mungu na watu wake, Mungu aliwaambia wajitayarishe, wanatafuta enda shika mji, na ule mji kabla kwenda kushika sheti kukuwa nini? Matayarisho. Gedeoni na watu wake alikuwa na majeshi 22,000. Mungu akaambia Gedeoni, uambie wale watu wajitayarishe. Na akawaambia hivi, ule mwenye anaona iko na boga kwenda kugombana vitamshika, vitamletea tatizo, aanze ajiondoe kingali wakati. Mwile 22,000 automatiquement 12,000 kafanya namna gani? Ikaogopa. Haleluya! Ukasema ile kope hatutaiwezi. Sie tunafanya namna gani? Tunademisione. Kukabakia watu ngapi? Wanaosoma kuna watu ngapi? 10,000. Na wale watu 10,000, Mungu akasema mchingali wengi sana, shehe tufanye namna gani? Tuwaondoe, tukuwa na watu wachache sana. Mungu akafanya mateste fulani fulani, maexame fulani fulani, ikapita kwa exame ya mwisho. Exame ya mwisho ilikuwa ni kwenda kunao kisima cha mai. Mungu akawaambia mulambule mai saa imbwa, mwenye ataweza kulambula mai saa imbwa, ule ndiye atakuwa mshindi. Kwa wale watu wote, Biblia yangu inaniambia kulipatikana washindi wangapi? Wanaosoma Biblia ilikuwa wangapi? Ngapi? Ngapi? 300. Wale ndio walikuwa washindi. Wengine wote wakashinda ile mtihani. Kisha mengine wakaenda kunako mapambano. Lakini kitu kimefurahisha, sawa muongozi Gedeoni, sawa afande mkubwa, sawa chef d'etat major wa ile jeshi la wakati, alisimama mbele, akakuja na ile twasa. Mungu akamwambia ile twasa uigao kunako vipande vitatu, sasa mzunguke mji. Lakini Gedeoni akaambia ile jeshi yake, mutafanya jinsi nitakavyofanya juu tuweze kuchukua mji. Hebu tusome 17. Akawaambia munitazame. Haleluya! Ni nani Gedeoni? Si alikuwa nini? Alikuwa mwongozi. Ule mwongozi Gedeoni akaambia jeshi lake, tunatafuta chukua mji. Alikuwa mwongozi. Kisi uko mwongozi wa Injili, wa Sayuni, uko mkomite de l'église, uko mkomite ya majengo, nyinyi wote mko waongozi. Akamwambia, akaona mwongozi akamwambia, akawaambia munitazame, munione, mufanye kama mimi.
Na angalieni wakati nitakapofika kwa mwisho wa kambi, itakuwa sawasawa mimi nitakavyofanya nyinyi mfanye hivyo. Haleluya! Ona mwongozi mzuri. Mwongozi mzuri anaenda jesheni, sio wa kusema mnapofika kufro afande anabakia nyuma, wale wadogo wanaenda mbele kupambana, lakini yeye alienda mbele, ule mwongozi, ule shemasi akaenda mbele, mkubwa wa injili akaenda mbele, pastor akaenda mbele, brother akaenda mbele, komite de l'église wakaenda mbele, akawaambia munitazame na mufanye jinsi nafanya namna gani. Inatuomba watu wa Mungu, injili tunayofanya mwenye masiku kuhubiri tukiwa nani? Tukiwa wa exemplaire, tukipana mfano. Injili yenyewe haina kupana mfano, unakimbia nyuma ya pepo, unadanganya watu. Haleluya! Unakuwa mkomite de l'église, lakini wewe unakuwa wa nyuma kutopana mfano kwa wengine. Kama kitu hakuisikie, sasa ule wa chini atakisikia namna gani watu wa Mungu? Haleluya! Sherti wewe ukisikie jinsi Gedeon aliweza kusikilisha wenzake na akawaambia mimi nitakuwa mfano, mfuate jinsi mimi nafanya. Haleluya. Kuna fundisho lingine linakuwa katika kitabu cha Wakorinto, Wakorinto 11, hebu tusome Wakorinto 11. Haleluya. Wakorinto 11, tusome watu wa Mungu. Sikutayarisha manani mingi sana. Wakorinto 11, Wakorinto 11 mstari wa kwanza. Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa kwanza. 11 mstari wa ni fupi sana. Munifuate mimi kama mimi ninavyofuata nani? Kristo. Tunasikilizana? Munifuate mimi Marc sawa jinsi ninavyofuata nani? Kristo. Shemasi akasema nyinyi si wa shemasi, munitazame munifuate jinsi ninavyofuata nani? Kristo. Ni kusema ule shemasi kama ni mzinzi, mkemfuata na nyinyi mtakuwa wa nini? Wazinzi. Haleluya. Hii shairi ina uzito kubwa sana. Haleluya. Lakini kwa leo Mungu alipendekeza tunapohubiri, kweli maisha inakuwa ngufu sana. Lakini kukuwa ngufu sana, Ellen White alisema, Bwana wasemele kitu kimoja tu, sitakawia sana. Katika kitabu anaita Conseil à l'économe, kunakuwa page 44. Conseil à l'économe, waandishi wa page 44 anasema hivi, chapitre inayosema sous chapitre, l'œuvre ne doit pas s'arrêter. Ule ni Ellen White. Anasema, elle dit ceci: je sais que les temps sont durs. Najua kama mnapitia wakati ngufu sana saa ya leo sana. Najua kama situation ni ngufu sana. Najua kama maisha ni magumu sana. Ule ni Ellen White. Mungu akamwambia, akamwonyesha, je sais que les temps sont durs et que l'argent manque. Na pesa hazifai nani? Hazionekani. Si ni kweli? Lakini akasema hivi, et que l'argent manque. Mais la vérité doit être prêchée. Lakini ujumbe unapaswa hubiriwa kwa wale watu wenyewe wamjue Mungu. Haleluya. Et l'argent, mais la vérité doit être prêchée et l'argent nécessaire à sa proclamation doit être versé au trésor. Hata hii hali tunapitia ndani, tunapasha tosha pesa zetu tunazitia katika kitunga juu kazi ya Bwana iende wapi? Iende mbele. Haleluya. Nilipendekeza leo tunatafuta fanya ka demonstration kadogo. Napendaka ninapohubiri mambo tufanye hata pratique kidogo, tusikuwe watu wa kusema bila kutenda na bila kuwa mfano kwa wengine. Ninatafuta fanya ombi kubwa sana, na watu wafuatao watafika hapa mbele tuwaombee. Watu wa kwanza, komite ya eglize hii kanisa yote, njoo ukuja hapa mbele tuombee. Unajua kama uko muunda baraza, je, Hakikisha kuja hapa tukuombee. Je, wako hawako? Mzee hamuna maunda baraji. Mkuje mwalikishe mbio sana tuwaombee. Je, hampende maombi? Mwenyewe hapende maombi anaweza shimama. Lakini tunapenda tuombee. Mshimame pale mbele. Mkue suple sana, mkue tunatafuta maliza duze tunamaliza. Waunda baraza. Waunda baraza wote mkuje hapa mbele. Shemasi msijifiche kule penye huko huko unanisikia. Kuja mbele ubarikiwe na ombi hili. Haleluya. Tunaona ni wengi sana. Katika Waadventista wa siku ya saba, hawa ndio wa Gedeoni. Haleluya. Hawa ndio wa nani? Hawa ndio wa nani? Ndio wenyewe wanapasha pana nini? Mfano. Kuna kategoria ya pili tafuta ita. Waimbaji wote watoto wabaji, nanyi mkuja hapa mbele. Si mnahubiri neno la Bwana? Waimbaji wote mkuja hapa mbele. Waimbaji wote mkuja hapa mbele, wamama na wababa mkuja, tunatafuta maliza. Niko na minite 10 tu. Tunatafuta fanya ombi kubwa, mkuja hapa mbele. Waimbaji wana jinsi ni wama wetu hawa wote, hawa ndio wanaitaka wa evangelist, wanahubiri neno la Bwana kupita nini? Kupita huduma ya kufanya namna gani? Ya kuimba. Hawa watu ni wengi sana, mubarikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Hapa nimesikia kama kuna kuwa ingine huduma ya development. Kikundi ya majengo sijue ende atakuwa kudisi. Hebu nanyi mufike hapa. Mko uongozi wa kanisa. Haleluya. Haleluya. Je, wamekwisha fika? Kama nakuwa mnao kikundi cha majengo kikundi numero 1, numero 2, sijue mpaka 10, kuja hapa mbele tunatafuta waombea. Haleluya. Haleluya. Ila amen imekwisha shuka sana. Mshikaze ishuke. Hii dunia si yetu. Tunatafuta enda kwetu mbinguni. Hii mambo yote tunatafuta koma tujiendee mbinguni, kwani inaandikwa katika Biblia. Haleluya. Hawa watu ni wengi sana, tunatafuta waombea. Lakini kabla ya kuomba, wandugu wapendwa, napenda muwe mfano sawa Gedeoni. Napenda mnapofundisha watu, mnapoenda mu comité de l'église, mnapoambia mfanye hivi na hivi, mnapotangaza mambo fulani fulani, muwe wa kwanza kufanya namna gani wa kutenda. Nina mashauri mawili nilipendekeza kuyasoma, ndayasoma nikishawaambia kufanya jambo fulani fulani. Mnajua kama leo ilipendekeza waongozi munako Central Kivu Field yote tunatafuta fanya subscription ya nini? Ya $10 ya miradi ya Central Kivu Field. Pendekezo ni kusema ile muradi tunatafuta kukomesha hii mwezi, na muradi tunasema watangazia kifiko cha kila mshiriki ni $10. Unaweza pana zaidi au unapana chini, 2000 francs, 1000 francs, kufuatana na mapato yako, lakini hakikisha kama umefanya namna gani, umechangia na watu wa Mungu. Na ukipana mingi utabarikiwa, ukipana kidogo utabarikiwa. Hata ule mama alitia senti kidogo, Mungu alifanya namna gani? Alimubariki. Haleluya, haleluya. Ndio maana niliomba wazee watawatafutia maenvelope mnapokuwa hapa, tunatafuta tia en pratique hii mfano wa Gedeoni, kukuwa mfano kwa washiriki wengine. Tunapohubiri tutie vitu katika matendo. Nitaomba wale wenye na uhusiano kupana maenvelope, mupatie hawa watu wote na muhakikishe kama kila mtu anapana envelope. Watu wa Mungu, hii si strategia ya kuwasitisisha. Haleluya. Ni kupana kufuatana na moyo wako. Ukipenda ile envelope unaweza andika ndani, mimi sitatoa kitu. Haleluya. Lakini tujue kama tunaingia muhudumu yenye sio tofauti ya maombi, kwani Ellen White anasema kuna kwa huduma mbili. Unapotoa zile sadaka zako, Mungu anaziandika mbinguni sawa sawa na maombi unafanya namna gani unamtolea. Sasa wenyewe wako Na maenvelope chenye tutafanya, wenyewe wako na maenvelope umekwisha subscribe, wenyewe hawana maenvelope watanyangula kidole juu wapatie, wenyewe wako maenvelope mnazikamata, shemasa nazipokea ile subscription kwa sasa hivi, na pale tunakomeshea pale. Haleluya, mumenisikia? Mumenisikia watu wa Mungu? Kama haukupata envelope, nyangula kidole juu, na kama hauna biki, shemasi shema iko wapi? Atawapatia bike, mnaandika directement na tufanye haraka haraka, tuko na 2 minutes tu seulement. Kama ukupata envelope na zile maenvelope zote waliwagabulia, mnapokuwa makundi zenu, kuna kwa shemasi mwenye atatia kibweta pale, zote wazikombole zifike hapa. Ni subscription. Utakapozipata siku ya Sabato utazileta. Ile kidogo, iwe ni 2000 francs, iwe ni $5, iwe ni 10, iwe ni $100, iwe ni $200, mutie tufanye kazi ya Bwana Yesu yuaja. Haleluya. Tunapofanya ile operation mubakie pale na muko mnaandika, wenyewe na maenvelope wapatie, ni mambo wapatie. Napenda niwasomee mashairi makubwa sana mazito. Haya mashairi nayapenda. Watu wa Mungu, mwenye atapata namna ya kuandika hii mashairi aweza hata kuiandika. Mimi mashairi haya yamenijenga sana. Biblia inatuambia kama hatuchokee bure watu wa Mungu tunapopana pesa zetu kwa kupanua kazi ya Bwana. Wakorintho wa kwanza 15:59. Watu tusome. Wakorintho wa kwanza 15 tusome. Wakorintho wa kwanza, hii shairi inakuwa inanijenga sana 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 kabisa. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 59. Msikie nyinyi mwenyewe mko hapa mbele, msikie hii ni shairi kubwa, mimi nanijengaka sana ninapofanya kazi ya Bwana. Sikia jinsi wanasema. Mungu anasema, basi ndugu zangu wapenzi, msimame imara, musitikisike, mukizidi siku zote kutenda kazi ya Bwana, kwa sababu mnajua ya kuwa kazi yenu si bure katika Bwana. Haleluya. Msema amina kubwa sana. Haleluya. Basi ndugu zangu wapenzi, musimame imara, musitikisike, mukizidi siku zote kutenda kazi ya Bwana, kwa sababu mnajua ya kuwa kazi yenu si bure katika Bwana. Kazi yenu, hizi pesa mnatafuta toa, si bure mbele ya macho ya Bwana. Mjue kama Mungu atafanya namna gani, atawabariki. Ngoja hii swali, hii fundisho, hii verse niiseme katika lugha wanaita lugha ya Kinyarwanda. Nilipenda tena sana wanaosikia lugha, msikie jinsi Mungu anasema. Wakorintho wa kwanza 15:59. Sikia jinsi wanasema wanaosikia lugha. Nuko bene data bakundwa, mukomere mutanyeganyega, murushaho iteka gukora imirimo y'Umwami, kuko muzi yuko umuhati wanyu atari ubusa ku Mwami. Haleluya. Sikia hapa inasemeka vizuri sana. Nuko bene data bakundwa, mukomere mutanyeganyega, murushaho iteka gukora imirimo y'Umwami, kuko muzi yuko umuhati wanyu atari ubusa ku Mwami. Haleluya. Hapa tena inasikilikana tena vizuri usikia hii lugha. Tutaendelea kusoma Wakolosai 3:23. Nasoma mwile lugha tena wanaosikia. Wakolosai: ibyo mukora byose mubikore mubikuye ku mutima. Subscription mnatafuta fanya, muifanye inapotoka ku roho zenu, isikuwe na kusukumwa na mtu fulani. Ibyo mukora byose, unapokuwa ukiimba, unapokuwa ukitoa sadaka, unapokuwa ukifanya huduma fulani fulani, ibyo mukora byose mubikore mubikuye ku mutima, nk'abakorera shobuja mukuru, badakorera abantu. Haleluya. Na mujue kama munatumikia.
Ukatishe nini? Tamaa. Inawezekana katika huduma ya kipasta mtu binafsi aukatishe nini? Tamaa. Biblia yangu na yako inaniambia kama ujue kama unatumikia Mungu hautumikie mtu. Haleluya! Kwani kila mtu ataenda mbinguni kwa njia zake. Hebu tusome hii maverse, tunatafuta maliza, tunakuwa 2 minutes tu seulement. Ngoja nisome hii verse tena katika lugha ya Kiswahili. Wakolosai 3:23. Wakolosai 3:23. Muisikie vizuri kabisa. 3:23. Kila kitu munachofanya mukifanye kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa watu. Mnapofanya musitoe sadaka kwa kupendeza Pastor Biterei, hapana. Musipendeze mkubwa wa walea, hapana. Musipendeze Pastor President wa Field, hapana. Mimi niko mtu sawa wewe, lakini pana subscription yako kwa kumpendeza Mungu. Ndio vile Biblia inaniambia kila mtu, kila kitu mnachofanya mukifanye kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa watu, mukijua kwa kuwa mutapokea kwa Bwana zawabu ya urithi, munatumikia Bwana Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya! Watu wa Mungu, Mungu ni mwema siku zote. Nimemaliza fundisho langu. Nawaza kama hakuna mtu mwenye alisinzia. Haleluya. Kuko mwenye alisinzia? Kuko mwenye alisinzia? Jina la Bwana lipewe sifa. Ninapofundisha nasikia karaha, ninapofundisha watu wote wananitazama, wananisikia, wanasikia ujumbe wa Mungu na hakuna kusinzia. Na hii mambo tunajifunza watu wa Mungu, mwende muitie katika matendo. Hii mambo ya stress, maisha inakuwa nguvu sana. Tunakuwa na Mungu, Mungu, Mungu mkubwa sana. Vita imekuja kunako tarehe 27, lakini mpaka leo tunaishi, tunakula na tunavala. Ile yote ni kwa neema ya nani? Ya Mungu. Na ule Mungu ataendelesha kutuvika, ataendelea kutupatia chakula. Msiogope, chenye nawaomba, mwache ile dini ya Udiventisti ya kuikala katika kanisa. Ile haitoshe, ile ni dini ya bongo. Tunasikilizana ya kukuwa kuikala mkanisa tu, lakini wewe ni mlevi, wewe ni mzinzi, wewe haujali kazi ya Bwana. Mkuja mwile dini ya uhusiano pamoja na Mungu, ile dini ya kuwa katika uwepo wa Mungu, ile dini ya kutembea pamoja na Mungu, ile ndio dini Mungu anakutakia leo katika jina la Bwana. Mungu awabariki. Nimemaliza. Amen. Mungu awabariki. Kabla hawa watu hawatoka, ngoja niwaombee. Mikono mtaipiga baadaye. Ngoja niwaombee. Mtakatifu Baba unayekuwa mbinguni, nimejitayarisha katika juma kusema niombee hawa watu, na nimejitayarisha katika hii juma Baba kusema nikuwe kiumbe kidhaifu chako ili niweze kunenea watu wako kunao kanisa la Birere. Mungu, ulijua kabla sijazaliwa kama nashimama hapa mbele. Mungu, asante sana, kwani maneno yote nilisema wewe ndio ulinitumana. Na kusihi hawa watu mtakatifu, kitu ya kwanza uwabariki. Mahali wako bloke, wafungule katika jina la Yesu. Wanaokuwa na matatizo fulani mtakatifu, na kusihi matatizo yao yaweze kuwa debroji katika jina la Yesu. Manyumba zinazoteketea, usalama hauko, kutokea leo mtakatifu na kusihi ukiwa mbinguni, leta usalama katika manyumba ya watoto wako. Mungu, wanaokuwa na kazi uwabariki, yote wanatumika mtakatifu, leta mibaraka mikubwa katika nyumba yao, wapate pesa mingi na wapate kutolea. Tutashukuru jina lako Mungu. Wale wote waliorudia nyuma kiroho na kusitokea leo Baba, watembelee na uwarudishe mtakatifu, waweze kushimama. Tushimame pamoja Baba, tutembee pamoja, kwani ukaribu kukuja. Utakapokuja sisi sote tuweze kupata ufalme wa mbinguni. Baba, wale wa mama wote wenye hawazale, Na waombea tokea leo waweze kupata watoto. Haleluya. Baba nakusihi, Baba nakusihi, sikia ombi hii mtakatifu. Wale wanakuwa na matatizo ya kimaisha, Baba nakusihi wasikie, wafungulie mifulizo mikubwa sana, vibaraka mikubwa sana. Wanaokuwa na watoto walishindikana, Baba watembelee watoto waweze kunyoroka. Nimeomba hii kupitia jina la Yesu Kristo mkombozi wetu, amen. Tutaenda na neema ya Yesu Kristo. Usiseme kama nani sikutoa. Mimi nimemaliza kazi yangu siku ya Sabato, nilisikia mbele sadaka zile tumezitoa na tutaendelea kutumikia kazi ya Bwana vile. Mbarikiwe sana.
Tutasimama sote. Wimbo wa 174, sote tunaposimama.
174, Kiswahili kikubwa 300.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tumepokea maonyo, tumelishwa neno lako, tumekumbushwa kwamba muda kitambo mambo yote yatakwisha, lakini wale ambao walisapoti kazi yako, mbingu inaandika. Tuwezeshe kila umoja wetu atimize kulingana na baraka ambayo ulimpatia. Watu wako wanaporudi nyumbani, tusindikize salama katika jina la Yesu.